Ula basi na ukaribisha sambamba kwa mara nyingine tena, tukiwa tunazidi kusonga na kigongo chetu bomba kabisa hiki ambacho wanakiita My Father is Hero, baba yangu ni shujaa. Hatimaye sasa ni episode ya 30. Kwa mabibi na mabwana, takriban wadogo zangu, leo katika wiki hii tunafungasha namna hii. Lakini je, ni yapi yanakwenda kujili? Baba, funga mkanda hapo ulipo, manake ni kimbembe cho. Hello, lakini kabla sijasonga mbele zaidi, wacha nimkaribishe mdhamini wangu mnono kabisa azidi kunipa udambi udambi hapa studio. Ni Baraka Library ndani ya Kigamboni. Watu wote mnaopatikana kisiwani mtaa Upendo, basi figeni hapo muweze kujihudumia vitu vizuri kabisa kwa kijana ambaye anaitwa Konde Boy. Basi mpigie namba ya simu ya 0656236511. Kijana huyu utajipatia huduma bila shaka popote pale ulipo. Naam, naam. Hii ni sauti ya DJ Shizzol, the principal from Time Bernard Ima the boy. Na mimi sasa ni kuunganisha sambamba katika picha yako bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is Hero, ikiwa sasa inapatikana kwa Hamis King au King Media hapo Kariakoo mtaa Green Koma. Ikiwa ni episode ya 40, nini kinajiri? No but news, no ball out, no ball in. Haha. Yaba. Okay, basi tayari tunazidi kusonga mbele na hatimaye sasa hii ni episode ya 40 baada ya kuweza kuiacha 49 na pale tuli 39 na baada ya kuweza kuiacha 39 basi na hii ndio episode ya 40, tunaanzia pale pale ambako basi tulipoweza kuishia ili tuweze kuunganisha sambamba story tuweze kwenda kuenjoy vilivyo katika mazuri ya kupendeza yaliyomo ndani ya kigongo bomba kabisa ambacho kinaitwa My Father is Hero. Baba yangu ni shujaa. Twende sambamba. Sasa tunazidi kula burudani vizuri kabisa. Lakini basi nikukumbushe kwamba endelea kutafuta picha moja bomba kabisa ambayo imepigwa kwa maneno ya Kiswahili na DJ Shizzol baada ya kuacha 7 Hero. Baada ya kufikisha finali nikapiga picha moja inaitwa Blood Warriors. Picha hii inatoka kwa White Folili. Nayo sasa iko sasa inazidi kusonga mbele na kimbiza so pole pole. Ikiwa sasa imefuatana na hii picha bomba kabisa inaitwa My Father is Hero. Kama umeshaangalia 7 Hero tafuta Blood Warrior na kisha tafuta My Father is Hero. Vitu ambavyo sasa vinaminika kwa fujo kwa DJ Shizzol, lakini kuna kitu kingine kigeni kipya ambacho utakutana nacho katika CD hii ambayo inaitwa My Father is Hero. Utakutana nayo kama kionjo tu bila wasiwasi. Hii ndio hali halisi kutoka wale Freedom Fighters. Vijana waliamua kutengenezwa sasa inavyotakiwa ili kusudi kuweza kujiandaa vilivyo zaidi kwa ajili ya kwenda kumuokoa profesa na kumuondosha katika mikono ya wale wabaya wa Japanese, wakina Abango, wazee wakubwa wakina Domongo, wakina Changamo, sambamba na kina Shintao. Mzee, vijana kwa kimazoezi hapana mchezo. Yes.
侯科长，报告，进来。你去吧。是。
Hatimaye sasa alikuwa anaingia Mheshimiwa Bwana Sun Tzu alihitaji kwenda kupata mwongozo kwa mkuu wake.
志国同志，任务紧急。什么任务？过来。
Anamwambia tayari vijana wameshaanza kujiandaa katika hali ya mazoezi, itakuwa poa sana kama tutaweza kuangalia ramani itatuelekeza vipi, na baada ya hapo ili tuweze kuipanga information nzima.
上次你送来的电影胶片，我送到了军，
Sun Tzu, unajua kuwa mimi nakutegemea sana katika operation hii na sitarajii kama nitaweza kufeli.
和我们的分析情况基本一致，认为敌人很有可能。
Kumbuka kuwa tunahitaji kwenda kufanya uvamizi ambao utahitaji kumwokoa mtu huyu ambaye tunamhitaji afike katika eneo hili.
上级命令，国清
Lakini sasa kumbuka pale panahitaji sasa maandalizi ya kupata ramani ya jengo zima na tuweze kujua ni vyumba vipi ambavyo vinaweza kuwa vimetumika kama vya siri vya kumtunza huyu mtu.
务必把他救出
Hili jambo kwa upande wetu litakuwa bado ni gumu.
来呀！这可关系到
Lakini kwa kutumia upande wako na baadhi ya vijana ambao sasa umeshaniaminisha kuwa wana uwezo mzuri, tunaweza tukafanikiwa.
不仅是华北，而是全
Hatutarajii kuweza kufeli. Mtu huyu Ni kila kitu katika habari yetu. Lazima apatikane.
仙人铺是你的家乡，你又经常执
Na ufahamu tu kuwa binadamu hawa wakiendelea kumtumia profesa huyu ambaye ni Weng Jongjong, kuna hatari ya sisi kufeli kila mipango.
你完成，
Kwa tamani kama utaweza kunifelisha.
请司令员放心，保证完成任务。
Anasema Sun Tzu amekula kiapo kutumikia jeshi na amekubali kupambana mpaka mwisho wa tone damu yake.
定要敌人竟敢冒天下之大不韪，
Nategemea mission nzima itasimama vizuri.
一定会严守秘密。
Nategemea kabisa kila kitu kitakwenda sawa. Najua itatukosti, tunaweza tukapoteza baadhi ya vijana wetu.
啊！你马上挑选人马，组织一个小分队，由你指挥。记住，一定要精干，要以一当十。
是。同志们，我们这次执行的是特殊任务，艰巨而光荣。我知道大伙儿都想去，可是名额有限，所以是骡子是马，咱们今天拉出来溜溜。我们这次进城执行的是这
Sasa hapo mbele ya kikosi yuko bwana Kamanda Sun Tzu sambamba na kijana wake Solai.
点超常的技能。
Solai ni huyu hapa. Ni kicheche moja wa hatari sana, ukimwangalia tu unaweza ukajua kama vile ni mzee mzee fulani. Sasa anapewa amri na Sun Tzu kuwa atawaweka vizuri vijana kuamrisha na kusudi kuanza mazoezi rasmi.
同志们，
Natumaini kila mmoja anafahamu kuwa yupo katika lengo lipi kwa sasa.
做个都看好了，
Kinachotakiwa ni mazoezi imate. Cha kwanza mniangalie mimi. Sasa ilikuwa ni zoezi la kwanza la kuvuka kupitia kamba, maana inatakiwa zikatumike njia ambazo ni njia ngumu za kuweza kuingia katika ile ngome ya Mjapani. Hawezi kuwachesa wa Japani uso kwa uso kwa sababu wao ni wachache. Kwa lazima watumie njia ambazo kidogo Mjapani hatarajii. Sasa kila mmoja inapaswa avuke kwenye hiyo kamba. Vijana akapiga makofi na sio kama makofi. Ni moja moja sasa. Walianza. Wa kwanza akapiga nyama chini. Bado ni wazembe ka sembe mzee. Wa pili huyo. Piga nyama chini. Hello. Akafuata kijana watatu. Bila haraka kama yuko barabarani. Kapiga nyama chini na yeye. Oh. Nini hiki? Akaja mwingine tena. Hali kadhalika hivyo hivyo. Basi Sulai, kijana Sulai ashangaa sana kuona vijana hawako poa. Sasa alikuwa anapita pita jamaa na mawazo yake akamuita.
小伙来过来，给大伙儿。
Mnaniita mimi? Ndiyo, njoo. Kumbuka jamaa ishasemaga hataki kabisa kujihusisha na masuala ya jeshi na hataki kitu kama hicho.
我不，
Anasema jamani, tuheshimiane, mimi na mambo yangu bwana.
张海，
Konkoe.
过来一下。
Nakuomba mimi kama mimi njoo tafadhali. Wamemwomba kwa heshima kubwa sana. Sasa ikabidi afike kuwasikiliza.
这位龙占海，
Huyu mwamba anaitwa Konkae.
地界出了名，
Ni kijana ambaye hajawahi kupita, hajacheza mgambo, hajacheza scout, wala ana mazoezi kama jinsi ambavyo ulivyokuwa nyie, lakini ana uwezo mkubwa sana.
咱们别
Watu akapiga makofi.
来吧，龙占海。
Sasa Konkae, tunataka utuoneshe uwezo wako, upite kwenye hiyo kamba.
算了，而选人手，只要是过了这个，
Anasema hapana bwana, mimi siwezi. Hamna bwana, hebu waoneshe vijana hawa, udhihirishe mwamba wako wewe.
杀鬼啊，害怕了？
Unaweza kufanya?
张海，
Konkae,
你怎么了？
fanya hivyo tafadhali.
没怎么，
Haina umuhimu.
真要去保定啊？那还能有假呀？
Tunafahamu haina umuhimu, lakini
大伙看，
Solai akasema tunaomba tu uwaoneshe vijana. Vijana akaanza kumpa support ya kumpigia makofi. Hey, Kamanda Konko, Konko, simisahau, simisahau. Unaweza, unaweza.
真玩了。
Akasema boa, ngojeni waonesheni kitu. Kwanza akakushikia kikombe ambao sasa ina maji. Jamaa kaweka hapo kwa kichwa mzee. Sasa anavuka hapo kwenye hiyo kamba. Hey, ni kimbembe cho. Kwa nafaa sasa. Hello.
Wanamuita Simi Sao Konko, nyota wa kigongo hichi. My father is hero. Lu. Ndio. Lu. Cheki makeke mzee. Ni hatari mno. Akakushikia hicho kikombe cha maji, sangalia anavyo dance nacho hapo. Hey. Na hapo anapita kwenye kamba mzee. Angalia. Watu fulu kushangaa, jamaa mwenyewe Solai ya kuamini uwezo mkubwa kama huu. Yes. Ndio. Rusha juu. Sasa kinakuja. Hamna maji kumwagika hata tone. Hakuna aliyeamini. Kagonga maji taratibu kama vile anamsukuma mlevi kunako utelezi. Halo. Solai inabidi ashangilia, alijua yeye ni mwamba kuliko wote hapa.
要是这是酒啊，就更好了。
Na imani mawapende na kitu cha nyongeza kidogo kiasi kwamba amkuwa mmeweza kuwaoneshana vijana wenu.
刚才如果在这
Kwa mimi masuala ya kuvaa majezi yenu mimi hamna.
就更低。
Lakini kwa mambo mengine, mbona mnapelewa wazee?
不，
Halo, jamaa anachapa hivi mbele. I say, ilikuwa ni jambo la kufurahisha mno.
红叔，这次任务，你不带谁也得带上我。
你，切，他们是想二丫了。
Sasa kati ya vijana walikuwa bado hapo ndani na kuendelea kuangalia hali ya binti inaendelea vipi.
人员要求少而精，你们几个人的身手，
Kamanda Sun Tzu anawaambia sasa, jamani, safari yetu na tumaini itaanza rasmi.
我就别去了吧。凤姑在
Sasa anasema vipi kuhusu hali ya binti huyu? Nilikuwa naomba nibaki mimi nimwangalie,
这儿能看病换药，
lakini Sun Tzu anasema hapana.
押送。
Tutaondoka sisi wote wenye uwezo mkubwa kwa ajili ya kwenda kumtafutia mtu ambaye angeweza kumpa matibabu. Songwa anagoma, hawezi kuondoka, lakini binti akamuita Songwa.
咱们这次还有一个更重要的任务，就是营救
Mahala ambapo tutakapoweza kumwacha binti huyu ni mahala ambapo ni usalama upo, hakuna shida yoyote wala matatizo.
的解。如果把他救出，
Tunachohitaji tu ni sasa kuweza kuondoka.
或许
Tuende moja kwa moja tukafanikishe japo jambo moja ambalo tutaweza kumfanya binti huyu awe huru katika ugonjwa unaomsumbua.
行，那我去。
Songwa anasema niko sambamba naye mheshimiwa.
有一个
Kamanda wangu nitatia amri.
到了保定，你们只能当向导，也就是带路，介绍情况。
Sasa haina shida. Mipango yote atakayeweza kutuongoza ni Simi Sawa Konkoi, kwa maana yeye anafahamu vizuri.
八路军行任
到了根据地还不是八路啊？
Ambia ujue kwamba pengine inaweza ikawa ni tatizo kubwa sana kwa sababu watu wao wamejiandaa.
上级，在上级没有批下来之前，
Lakini Sun Tzu anaambia kwamba na uzoefu mzuri katika vita na mapambano kama haya, tutatumia akili na tutaweza kufanikiwa.
行，管他呢，能把欧阳教授救出来，就是好汉。
Songwa anasema niko pamoja na wewe kamanda wangu, hakuna kitakachofeli.
哎，
你们回来的时候，把二丫还有铁头带回来。
Wakati huo sasa binti Cheya anamwambia Songwa kuwa
我就是也要看着你们团圆。
sasa ni wakati ambao umefika wa kuweza kushirikiana kwa pamoja. Naomba tu muweze kumuunga mkono babangu mdogo Sun Tzu, mtafanikiwa kwa kila kitu.
干什么？
Sasa unaambia kwamba safari ilianza mchana ule ili kusudi sasa kuvuka katika geti la pili kusudi waweze kwenda katika kempu yao ndogo ambako amemwacha mzee mkubwa Mere Chango na wengine kadhaa waliobaki kule. Masoja wachache wa Kichina ambao ni wale Freedom Fighters wote wako hapa sasa, wamechukuliwa na sasa wanavushwa katika geti, watu wakajiandae vyema kwa ajili ya sakata la kumnusuru profesa katika ngome ya Japani.
谢谢啊。
Lakini sasa kupita pale lazima upigwe search ya hatari.
按计划行事。啊，哎，开见了。走吧。哎，谢谢。
走吧。
Yes, ilikuwa ni zamu ya Songwa baada ya kufanyiwa search, hatimaye sasa jamaa anakuja. Simisawa amekubeba hiyo mibegi yake mzee, pande zote mbili, alafu ni mizito ya hatari. Anamwambia weka, weka chini, kitu gani? Lakini Simisao anamwambia mimi ni mwana michezo. Mimi naonesha michezo sasa. Hakuna kitu kibaya. Ikabidi waanze kusearch sanduku moja baada ya jingine.
乱七八糟，
Inaonekana kweli kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyia michezo. Jamaa akawa amechukua moja ya gudulia moja hivi. Ashangaa gudulia lenyewe linachanika kila sehemu, kila anapoweza kuangalia linafunguka lenyewe. Ni hiki sasa?
玩意儿吧？
Wewe kitu gani hiki?
爷，我玩
Akasema hicho kitu ni chungu cha babu nimekilisi.
的吃饭
Kinaweza kufanya mazingaombo ambayo sio taratibu.
更高兴了。
Na ukitaka kuamini kinapanguka kila kona, kinaweza kikachanika hicho kitu.
一个爷，
Ah, wewe acha kuniletea utani bwana.
嗯，行，
Sasa vijana basi akawa wanasogea. Jamaa anataka kuwafanyia mazingaombo, yani ile nani kakaona.
这是
Kamvua ile kofia yake.
啊，
Sasa namwambia ngoja nikuoneshe hiyo kofia. Kawekwa kwanza hapo chini. Sasa kofia itafikaje juu?
走你！哎，
Kofia iko wapi? Kofia haionekani. Jamani, kofia yangu iko wapi? Saliweka huko. Jamaa anacheka tu wala shindwa kuelewa ni kitu gani.
奇怪啊！
Jamani, kofia yangu imepotelea kwenye kichungu eti.
对呀，
Jamaa akamwambia hamna. Jamani, mjanja mmoja kairusha nyuma ya mgongo wake babako bila anageuka. Hamna mazingomo, ni ujanja tu. Ambaye kofia yako si hii hapa babu, unatafuta nini? Hii hapa iko mgongoni kwako huko. Hello.
行啊，啊，有两下。
Aya. Kweli bwana, wewe ni hatari eh.
走吧，走吧。
Hai, sasa ni noma. Haya, piteni.
谢谢啊。
Asante bwana. Hamna cha nini wala nini. Hiyo ni ujanja ujanja tu umechezwa pale kusudi kuwapoteza mandita.
爷，
Wanaruhusu watu waweze kuingia ndani. Hatimaye sasa safari inawapeleka kuja moja kwa moja katika kempu yao ndogo ambako yuko bwana mdogo Kibonge, dogo wa nyani yuko sambamba na yule dogo anaitwa Gongo ambaye yeye anamtumia sana njiwa katika shughuli zake. Wanakaribishwa moja kwa moja watu hawa baada ya kuwa wamefanikiwa kufika. Hapa ndiko ambako itakuwa nafasi ya kwanza kuweza kupanga mipango yao itaanza vipi kuvamia pale katika ile ngome ya Kijapani kwenda kumwokoa profesa. Na wanatakiwa kuweza kupata ramani nzima ili kusudi basi waweze kufahamu wataingia vipi katika hilo jengo.
二丫，对呀，
Hello.
二丫，你还好吧？
哎，挺好的。
嗯，
师叔，
哎，
Kila mmoja alikuwa amemkumbuka wa kwake wa karibu yake. Kila wakati sasa ilikuwa ni kwa ajili ya salamu.
你这次是来接我们的吧？
是啊，不过
Binti ambaye anaitwa Shaya alijaribu kumsalimia
先
哎，
Kamanda Sungsu na aliulizwa hali ya usalama vipi, ilionekana mambo yote ni poa tu, kila kitu kiko vizuri.
好，
Sasa mzee akiduku ndefu hawezi amini, ile sanduku ya pili ambayo ikusachiwa ilikuwa kumbe na silaha. Hawezi amini mambo kama hayo.
啦，
也不看看咱们是干什么的，让那帮孙子瞪瞎狗眼也。
Sio maana anasema kwa sasa kidogo tutapambana kwa ajili ya ngumi, kwa ajili ya uwezo wa ngumi, lakini sasa hivi tunaweza kutumia hata risasi.
我不乱，那狗。
Kwa hiyo Mjapani lazima tumhamishe pua yake na kumweka katika eneo lingine. Hello, ni utani hapa na pale tu na furaha kama kawaida.
看他娘去了。哎，龙大哥呢？
Sasa wanajiuliza jamaa haonekani toka walipoweza kufika. Yaani Konkoe amefika tu na kuteleza kutojulikana hapa alikwenda. Kumbe jamaa ameenda moja kwa moja katika familia ya marehemu mzee ambaye anaitwa mzee Mengyu ambaye alipoteza maisha katika episode zilizopita. Kumbuka mzee huyo alikuwa ana kiwanda cha kutengeneza pombe na kijana wake ndiye alibaki anaendeleza hiyo shughuli. Jamaa kaja huko anajipiga pombe mwili mzima kupoza yale madonda yanayozidi kumsumbua.
玉山，我憋坏了，我馋你们家酒啊！
Ambaye haki ya Mungu nilikuwa nimekumbuka siku nyingi kuogelea kwenye pombe.
糟蹋，还你！
Aise. Kule ambako nilikokuwa mzee hamna gongo.
要是跟
Anazidi kujipiga tu kwenye mitungi mbalimbali. Baba, hii si hasara hii.
太好了，
Ah, hasara gani? Pesa ipo. Ndio maisha yake na usalama wake. Pombe kali kama hii.
这也太不
Muda ulizidi kwenda na wakati ulizidi kupita sasa.
输
Mission inatakiwa ianze kupangwa wakati huu.
他
Lakini cha ajabu mtu anayemtegemea katika kuiongoza Timu hii kwenda katika ngome ya Mjapani.
俩把
将
Hajaonekana mpaka sasa.
有
Kitendo hicho kinamuuzi sana Kamanda Solai.
少说两句。
科长，我少说两句行。
Yes.
我等他龙大。
Anasema Mheshimiwa Sungsu, kamanda wangu, kiongozi wangu, mimi naongea kitu kimoja.
我们的
Huyu kijana tunampa nafasi ya kutuongoza lakini ana akili. Mpaka sasa hajulikani yuko wapi. Jamaa yako mdau anamzungumzia ndo anafika. Yuko pombe. Yuko ti, yuko nzui, amezima. Hello.
这么，
Solai anasema angalia sasa.
科长，你看看，
Angalia. Kamanda mtu kaenda kulewa huyu.
他还有心。
Hebu niambie kuna mission ipi itakayofanikiwa? Yaani kaoga pombe alikalewa ali aise. Semi zao konkoi. Anakoloma tu ka ng'ombe, yaani kama mtoto wa ng'ombe ule ndama.
张海，
Konkai.
又去找酒。
Nini hicho ulichokifanya? Cheka tu.
我喜。
Ei mheshimiwa.
哎呀，
Leo unajisikia vizuri.
舒服了，
We mpuzi mkubwa wewe.
大家提心吊胆，
Umesahau kila ambacho kimetufanya turudi hapa.
咋那么大火？
We kijana, kimya.
我纪律，纪律你懂？
Nakuchukia kweli yani. Hey. Tikasemaje?
懂啊，驴不记好。
Wewe nakuogopa.
你再给我说一遍。
Kwenda kutoa pua yako eti. Solai kachukia vibaya mno. Kabidi atulizwe na kamanda wake bwana Sungusu.
张海，双亮说的对，
Konkai. Je, unafahamu kila ambacho kimetufanya sisi tuweze kufika hapa?
以后再记得报告一声，不然会影响集体的统一。
Kiukweli umekosea kiasi kikubwa sana.
我懂，咱们得统一。嘿嘿嘿嘿。
Aise, babako anacheka lakini aliwaahidi kwamba hakuna kitakachoshindikana, mipango yote itakwenda sawa. Hatimaye muda ulizidi kusonga, yani muda ulizidi kukatika. Hatimaye sasa majira ya usiku ni mishale ya saa 4:30 hivi usiku. Babako naye usiku hajalala. Kamanda Obango au Chenche yuko na wale vijana wake pamoja kabisa na profesa akiwa amemkalisha pale,
12种原料，
akizidi kumbana katika hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba anakubali kufanya kazi pamoja na wao.
有100多名你的同胞就这样痛苦的死去。
Yes.
你不必怀疑我们皇军的意志。这种实验，我们还会无休止的进行下去，直到
Leo ni siku nyingine tena nimekuleta hapa ndani. Ninachohitaji tu ni wewe kukubaliana na mimi kile ambacho nahitaji ukifanye.
要多
Na kama itashindikana,
来配合。
kile ambacho nitakachoweza ukifanya kwa siku ya leo itakuwa ni kitu kibaya sana. Hii ni hicho ambacho amekiandaa. Obango. Tuende tukashuhudia. Profesa ameweka kichwa chake pale chini, anamaanisha kabisa yuko tayari kusaidizana na hawa wapuzi wakubwa. Yes.
其实，我只需要你说一句话，来告诉我们配方是什么，那么我可能就不再需要
Siku ya leo nadhani kama ambavyo nilivyokuambia itakuwa ni siku ya kipekee kabisa toka kuwepo katika dunia.
一切，是吗？
Na hivyo utabaini kuwa sisi ni watu wa aina gani.
哼哼，看来你
Ukimya wako
还真是。
si faida kwa upande wangu, bali ni hasara tupu kwa upande wako.
那么好吧，
Kifuatacho
我们只有这样。
kitakuwa ni kitu kizuri tu.
山崎，哎，
Aliitwa kijana wake mmoja anaitwa Senching. Ambia amrisha gesi toki. Sasa mzee, lango likafunguliwa katika ule upande wa chemba ambayo chemba hiyo ina vioo. Unaambiwa watoto wadogo wadogo siku ya leo ndio wameletwa kwenye hicho chumba.
Tena sio watu wazima, leo ni watoto wadogo. Wanapigizwa hiyo sumu mzee, chemical ya hatari. Hello. Mzee akaanza kuweseka ghafla, profesa bwana dokta Wea Jongjong. Ile sumu anavyoiogopa. Anasema hapana, haiwezekani kitu kama hiki. Watoto wanazidi kuweseka huko ndani, maskini. Sauti za watoto zinazidi kumconvince mzee na kumweka katika wakati mgumu. Ni binadamu. Analo. Akajikuta anasema naombeni mwawache watoto, niko tayari kufanya kazi na nyie. Baba yako akacheka, obango chenje.
这真是太好了。
Anasema nimesikia ukizungumza wewe ama ni mtu kaongea
应该
vizuri sana.
些同胞，
Maamuzi bomba ambayo umeyachukua.
由于你的合作，
Watu hao utakuwa umewasalimisha.
使他们重获了。
Kwa kuwa wewe ndiye tunayekutarajia kuwa dokta mkuu, mtu wa kututengenezea hizi chemical na mtu pekee mwenye kuweza kutoa tiba. Sasa nadhani utaanzia zoezi kwa vijana hao kuweza kuwaponesha kama utaweza, lakini na kesho tutaanza kuingia mahabara kututengenezea vitu vyenye thamani kubwa katika vita na pambano ambayo tumeliandaa dhidi ya hawa wapumbavu wenzako. Hello, hao ni maneno ambayo kapewa na Obango, na sasa arudishwa ndani ya chumba chake bwana Profesa Wea Jongo, na kesho rasmi kazi yake aanze kufanya vitu ambavyo Wajapani wanataka uvifanyie. Hatari sana. Profesa huwa ana ugunduzi mwingi sana, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Utashuhudia tu mbele ya safari ilivyo na maajabu huyu. Ndio maana Mjapani anamng'ang'ania kubaki naye na hataki kumuua. Na Wachina pia sasa wanamhitaji. Usiku hapa babako pamoja na kwamba alikuwa amelewa, sasa yuko fiti karifiti kambo wa jeshi. Akaanza kwanza kuwachanganya na majabali ya wapuzi. Walinzi wa zamu kwa siku hiyo.
战海，你们就带到这，
Alitaka kwanza kutangulia Konkwa, lakini
安全隐蔽起来。首领，上！
ikabidi sasa kamanda kiongozi ambaye wanamuita Sumsu yeye aseme kwamba ataongozana vijana wake baadhi ambao sasa ni wale Freedom Fighters, ni vijana ni wale wanajeshi ambao tayari kashawa train wako katika mafunzo mazuri, ndio atakaanza kudumbukiana nao kusogea mbele. Alafu yeye Simisao atakuja na ili kundi la hawa wana michezo.
大家都叫小心，走。
Yes, timu inaongozwa sasa na Sumsu sambamba na kijana wake wa karibu ambaye anamuita Solai, kamanda mwenye uwezo wa kupigana kuliko chochote kile. Yes, usiku wanasonga mbele mzee, jambo ni moja tu, kwenda kumkomboa profesa katika mikono ya watu na kumrejesha katika mikono salama ya Wachina. Je, wataweza? Usiku ndo huu wa leo mzee, ni kimbembe juu. Yes, ni ile wanasemaga tunakwenda taratibu taratibu, ile mpola mpola. Yes, umakini unatawala kweli. Sung Su amesha vijana wake wazidi kusonga mbele, lakini wanakuja bila kujua. Hey, kuna mashine waga zimetegwa hapa, zilianza kumimina njugu za moto, maskini wa Mungu. We, sio kwamba ni watu wanashambulia, hapana. Ni mashine kadhaa ambazo zimetegeshwa hapa mzee. Wamekurupua ule mtego na hatimaye sasa inaanza kutema moto. Ikabidi sasa Simsao aweze kusogea. Yeye ni mwenyeji mzuri sana katika hizi ngome. Mara kadhaa chakwisha kuingiaga na hakuna kilichowahi kumkuta kama kibaya.
咋回事？站住！
Anasema nini? Hapo hizo ameruhusu risasi zinatoka. Sasa jamaa anataka kuwasaidia. Atawasaidiaje? Akachukua bonge ya jabari mzee. Hii hapa. Bonge ya kitofali ikatumwa kung'uti ile bunduki mzee. Mashine gani ikadondoka pale chini. Sekeseke lote likawa kimya. Lakini bahati mbaya kabisa miongoni mwa wale Fighter Freedoms, wale vijana kadhaa wakawa tayari wameshakwisha kupoteza maisha katika misheni hiyo, na bado shughuli inawahusu, bado mambo ni mazito kwa upande wao. Hakuna kurudi nyuma, sasa ni kusonga mbele. Muda huo wazee wa kazi, wazee wa pua ndefu wakawa wamesha sanda na wenyewe wanamwagika wengi kama njugu za mawe. Yes. Wakati huo sasa hapa ndani mzee mkubwa na Obango alikuwa anajaribu kukamisha moja kati ya vitu ambavyo sasa watavihitaji kutengenezewa kutoka kwa Profesa Bwana Wea Jongjo. Namna hiyo, kwa sababu kazi inatakiwa ianze kesho. Taarifa zinakuja.
巡逻队发现进了援助
Ambia kamanda, hao watoto wa makahaba wameshafika.
了我们
Wameshafika kutuvamia.
什么人？
Hakikisha sitoke mtu hata mmoja. Hilo ni agizo la Obango mzee. Hiyo tunasema ni sehemu nzuri kabisa ya 40 katika nafasi hiyo tunakwenda kuiacha taratibu. Nikualike sambamba basi usikose episode ya 41 ambayo itakuja next week bila wasiwasi. Tunapaswa sasa kukaa na kujua, je, wataweza kumtoa katika mikono profesa ambaye kesho wameahidi kuanza kazi ya kuwasaidia Japani katika kile wanachokihitaji kuwatengenezea Wea Jongjong. Naam, kwa sababu wako na kijana mchapakazi, kijana ambaye anaitwa Simisao au Konkoe, pengine watafanikiwa kumnusuru profesa, lakini sio rahisi. Mjapani amejiandaa, kuna mchezo. Mimi sina la ziada, mzee mkubwa. Itafute movie kwa 0752671467 ama 0677850535. Au basi wewe kama upo pande za Dar es Salaam, fika pale Kariakoo mtaa Grey, fika tu ndani kwenye duka la Miss King, jipatie nyundo pasipo shida wala wasiwasi wote ule. Wewe kama uko mbali basi unahitaji picha kwa njia ya mtandao zote ambazo unazisikia ambazo unazikubali, wewe piga namba hizi hapo za DJ Shizo, hamna shida. Niseme bye bye, usikose episode 49. Kwa heri.